Ah, unajua bwana Iklamu, yaani kaka anapata raha sana.
Eh.
Maisha ya ndoa ambayo anaishi yani mimi sijapata kuona. Ah, unajua bwana Iklamu, juzi nilienda kwa kaka kule kutembea.
Eh, wallah. Sawa sawa.
Bwana niliona vitu ambavyo anafanywa, yani sikuamini macho yangu.
Ah, vitu kama vipi yani?
Wewe huoni kaka ule unapokwenda unapo enjoy? Yaani mtu anakwenda kuoga ntiliwa maji, ntiliwa mdalasini mule miuzile madudu, yani kama pilau inaenda kupikwa.
Ah, yani kakakaa halua petiwa petiwa huku na huku, sio unavyomaanisha.
So halua chapati aswa anageuzwa huku na huku, yani anafanywa mambo yani mpaka mimi mwenyewe siamini, utazania mtoto mdogo.
Eh. Eh. Basi usiamalize hayo maneno kwa sababu mimi mwenyewe nataka kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo huo hondo hondo ukiumaliza itakuwa kule hakuna ladha tena.
Bwana, utayaweza maisha ya ndoa wewe? Utayaweza?
Ah, nitajitahidi hivyo hivyo. Lakini sikia, hivi sasa tutoke mimi na wewe mguu kwa mguu tuende kwa huyo kaka tukasikiliza utaratibu wa ndoa uko vipi, kwa sababu sio tunavamia tu mambo, si unajua tena.
Na wewe utakuwa tayari kuingia?
Mie meni hiari niibe, lakini nitaingia kwenye ndoa.
Eh. Bwana wewe.
Twende bwana.
Ah, basi sasa tuanze zetu.
Twende. Sasa unaogopa ogopa nini?
Nimetoka tangia asubuhi mpaka saa hizi unarudi mikono mitupu, alafu mpaka saa hizi hatujakula. Alafu naongea unaniangalia tu, muangalie. Sasa nakwambia hivi, naingia ndani nikute mchele hapa. Umenielewa? Sio unaniangalia angalia tu, alafu mimi naongea alafu unaniangalia tu. Ala. Shemeji.
Shemeji hiyo vipi?
Karibuni ndugu zangu.
Wadogo anyoko.
Wadogo wanyoko. Ah, mnaenda wapi? Karibuni.
Tunaenda kukojoa.
Tunaenda kukojoa.
Allah! Allah! Allah!